Hello everyone, hope you're good for this time. Nikukumbushe tu kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza na kubonyeza alama ya kengele ili pia uwe wa kwanza kupata notification na mastori kadhaa mengi mengi ya kibongobongo. What do we have today? What is trending? It's all about Vee Money baada ya kununuliwa mjengo wake mkubwa wenye thamani ya dola 500 ambazo ni sawasawa na bilioni 1.1 na pesa kadhaa hivi za Kitanzania. Vee Money bana amekiri kwamba amenunuliwa jumba hilo kubwa na mpenzi wake ambaye pia ni baba wa mtoto wake ambaye ni star wa muziki na maigizo nchini Marekani, na mzungumzia Rotimi. Vanessa Mdee akiwa katika live broadcast ya Lil Ommy na mpenzi wake Rotimi alikiri kwa kusema kuwa Rotimi amemnunulia nyumba kubwa sana siku ya Valentine ambayo ipo Florida, na nyumba hiyo itakuwa kama investment property. Jumba hilo la kifahari lina vyumba vikubwa sana 6 na mabafu 5 na pia in exclusive area, kwa maana ina nafasi kubwa sana. Therefore, for Vee Money it's a special thanks, na nyumba hiyo ipo kwa jina lake kama mmiliki wa halali kabisa wa jumba hilo la kifahari. At the same time, bwana Vee Money pia alielezea furaha yake baada ya kupata mtoto wake her first born 7, na kusema kwamba every day it's Valentine to her, means kwamba every day it's a blessing to her. Alisema kwamba anajisikia poa sana na anajisikia furaha sana na ni kitu cha kipekee sana ambacho kinamfurahisha, na pia alitamani sana angeambiwa kabla kwamba the way motherhood it is, mpaka sasa hivi amepata mtoto, ni furaha gani ambayo anaipendelea kuwa nayo na tayari yuko nayo. Anyway, it's all about Vee Money today na story nyingi nyingi kuhusu yeye. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika ukurasa wetu wa NiaMedia. This is Ada. See you next time.